Weza kuketi. Mbele ya kuendelea na mambo mengi, tutahitaji mpiga kinanda tuimbe kidogo. Labda hiyo wimbo unaweza kunisaidia kama unaijua. Ni heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri halisi, yote ni heri, roho na moyo zimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu nami. Yesu ni wimbo wa raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu nami ni wake, nimejitoa kwa Bwana Yesu, nilipewa wokovu bure, huko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliyetubu.
Tena wapi? Ah, kaenda hapo.
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko. Yesu ni wangu. Yesu ni wimbo wa raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu nami. Baba, katika jina la Yesu tunakuwa hapa mbele zako. Ni katika jina lako na uwepo wako umetuwezesha kufika tena hapa, na tunakuwa kwenye madhabahu ya Shilo. Kwa hiyo Mungu, tunahitaji mkono wako na nguvu zako. Roho wako Mtakatifu anene na mkutano. Roho wako Mtakatifu anene na kanisa. Mimi siwezi jua kusoma na kutafsiri, lakini nahitaji Roho Mtakatifu ambaye ni dereva wetu, ambaye anatuongoza, atende na atuongoze katika somo hili ambalo tutakapolisoma katika mchana wa leo. Tunaweka mikononi mwako wasikilizaji wetu walisikie kwa makini na wabadilishe katika safari ya kwenda mbingu. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru sana kuwa mahali hapa. Kwa majina ninaitwa Dr. Mchungaji Moise Nangozi Jean-Claude. Kama gisi wameongea, mimi ni Mkongomani ambaye ninaishi Kongo DRC. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi washawahi kufika Kongo DRC?
Wangapi washawahi kufika Kongo? Hakuna. Yaani ni kweli ni mbali. Kongo ni mbali kidogo na hapa, kwa maana kutoka Kongo kufika hapa, ukipita kwa nchi ya Rwanda, utapita Rwanda, Uganda, kisha uingie Kenya. Ukipita Burundi, utapita Burundi, Uganda, unaingia Kenya. Ukienda Tanzania, ukipita Tanzania, utapita Tanzania, kisha unakuya hivi unaingia Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni mbali kabisa na hapa. Kwa wakati hautumii ndege, inaweza kugharimu hata muda wa siku 3 wala 4 ukitembea. Na hapo mnatembea usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru sana kuwa mahali hapa. Nashukuru kwa mapokezi yenu. Nashukuru kwa kazi ambayo mmenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba tangia Alhamisi tulikuwa na wamama wamenipa kazi. Haleluya. Unajua hii ni kazi ambayo tunafanya. Tuko tunahubiri, tuko tunafanya kazi. Kuhubiri ni kazi. Sio kwenda kushamba tu ndo kazi, sio kwenda kwenye duka ndo kazi. Kazi, hata kuhubiri hapa tuko tunafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama walitupa kazi Ijumaa, vijana Mungu awabariki sana, nao wakatupa kazi kwa makesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kwenye ibada tena wanatupa kazi. Haleluya. Jioni tena wababa hapa muda kidogo wababa wanatupa kazi. Sasa jioni tena wamama wanatupa kazi. Ni furaha kubwa. Haleluya. Haleluya. Nashukuru sana kwa mapokezi, wamenipokea vizuri. Niko kwa mchungaji Reverend Njau. Nimepokelewa vizuri. Vizuri sana. Nakula vizuri, nalala vizuri, najisikia ninatulia nyumbani kama mtoto wa mfalme. Haleluya. Haleluya. Nashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri ambayo mmeonesha kwetu. Hata kwa nchi ya Kongo nitakapofika nitayashuhudia. Sema nimefika kwa kanisa la Shiloh Center, wamenionyesha mapokezi mazuri sana. Haleluya. Haleluya. Nashukuru sana viongozi, baraza la mchungaji pamoja na viongozi ambao wamenikubali kunipa madhabahu. Madhabahu, kuna sehemu unaweza kwenda wanakuambia madhabahu hatukupi, lakini nimeshukuru sana kwa maana wameniachilia madhabahu, na Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa mhubiri wetu wa leo asubuhi, nilimfuata mzuri, Reverend kutoka, wameniambia ametoka Umarekani. Mungu akubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kushukuru ni kusema ya kwamba tumejuana na Reverend Njau kupitia kiongozi wangu ambaye ni mkuu kwa kanisa letu. Ni sisi kule huku kwetu tunaita ni representant legal, sijui huku mnaweza, ni msimamizi mkuu wa kwangu ambaye anaweza itwa ni askofu kwa mfano hiyo. Yeye ndo anatusimamia. Sasa wakati Reverend Njau alifika Kongo mara yake ya kwanza tulimpokea, tukakuwa naye kwenye mkutano, akakuwa wa baraka kwetu. Mara ya pili walikuja na Bishop Erudi Karanja pamoja na marehemu naye wamekuja nao, walikuwa watatu. Nao tuliwapokea kwa mji wa Burundi. Sisi kwa maana sisi na Burundi ni karibu. Sasa tumeenda kuwapokea, wakamaliza mkutano na tukaingia kwetu, nao tena tukafanya mkutano ukakuwa baraka kwetu. Haleluya. Sasa na mimi nikajifungua nifike Kenya. Haleluya. Sasa nataka nikwambie neno hili, mu maisha yako unaweza kukosa watu, lakini lazima ukuwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mu maisha yako ukose watu, watu wanaweza kukuacha, lakini ukikuwa na mtu utafika mahali. Haleluya. Nataka nikwambie, Aligonjwa miaka 38, lakini alikuwa na watu. Kwa maana Biblia inasema hiyo ilikuwa ni kama tuseme ya kwamba ni ilikuwa na kama watu, ilikuwa fasi ya watu wengi. Walikuwa na marumu, walikuwa na machumba pale, wakisubiria malaika aje kutibua maji, wa kwanza kuingia ili apone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa watu wengi, hakukuwa watu, kulikuwa mkutano wa watu wengi. Walikuwa wanatoka sehemu na sehemu, lakini kulikuwa watu, lakini mtu ule akakosa mtu, hakupona, akamaliza miaka 38 bila kupona. Haleluya! Lazima wakati Yesu alipofika akamuuliza, wewe unataka nikufanyizie nini? Akaanza maneno, Baba, mimi niko hapa, mimi mwenyewe nilikosa mtu wa kuniweka birikani. Wakati malaika anapokuja kutibua maji, mimi ninakosa mtu, lakini watu wako. Haleluya! Watu wako, lakini mimi ninakosa mtu wa kuniingiza. Yesu akamwambia, sipendi masababu yako, leo umepata mtu. Haleluya! Ambia wenzenu, leo nitapata mtu. Leo nitapata mtu. Yesu akamwambia, sitaki unielezee maneno mengi hapa sasa hivi, sio kwa maneno. Watu wanaanza kusema, sipendi unataka nikufanyie nini? Akamwambia, shika godoro lako uende. Ukikuwa na mtu unaweza uenda Umarekani, lakini ukikuwa na watu watakuvunja moyo. Kuna watu ambao wako tu ya kuvunja watu wengine, lakini ukipata mtu atakuhimiza. Haleluya, haleluya! Jipe moyo, Bwana atakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka tusome neno la Mungu ambalo tutajifunza leo. Tutajifunza neno la Mungu leo. Ile ilikuwa ni dowekezi kidogo ambayo tulikuwa nalo. Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Samahani, ninalomba samahani kwa vitu viwili. Nina kikohozi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, Kiswahili yangu inaweza kuvuruga kidogo. Ni Kiswahili ya Kongo, ya huku nakuwa na shida kidogo, lakini Kiswahili ya Kongo unaona inachanga. Ninachanga na huku mnachanga na English, kule tunachanga na French. Sasa ukisikia nasema kimoja kenye ninaongea labda hakiko sawa, unanielewa na kuomba radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nahitaji niwe na wasomaji wazuri, kwa maana tena wa Kiswahili sio wa lugha asili wa Kiingereza. Na mimi napendaka si kwake mhubiri sana, lakini nakuwa kama mfundishaji, mwalimu. Haleluya. Napenda nifundishe neno kwa neno na nilete somo ambalo litakuelekeza pale. Sasa wakati mimi mwenyewe siwezi soma, nifundishe, nisome. Nahitaji nipate wamama wazuri, wababa wazuri, vijana ambao wanajua kusoma neno. Tusome Wafalme wa Kwanza 3 mstari wake wa 16 hadi 22. Hapo ndio tunakuwa na somo letu. Mwingine unatafuta Mwanzo 2:21 23. Wafalme wa Kwanza 3:16 22. Tunamalizia pale Mwanzo 2:21 23. Kama kuna mtu ambaye ameona somo, karibu sana.
Wafalme wa Kwanza 3:16.
Yeah.
Biblia inasema hivi: Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme,
Inasema nini? Aha. Ndio. Walimwendea mfalme,
wakasimama mbele zake.
wakasimama mbele zake.
Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu,
Ndio.